Maralal katika kaunti ya Samburu wanaomba msaada wa kupambana na nyuki ambao wamevamia na kuvuruga shughuli za kawaida katika mji huo. Nyuki hao hii leo wamesababisha kifo cha mwanamume mmoja ambaye alikuwa amefika mjini humo kujinunulia bidhaa zake. Moses Waweru ana taarifa hiyo.
Marehemu anasemekana kufika mjini Maralal akiandamana na mkewe kununua bidhaa kama kawaida, na mara akaingia katika duka moja la kuuza bidhaa za kielektroniki ambapo alinunua simu ya rununu. Ni baada ya kununua simu hiyo ambapo bumba la nyuki lilimvamia na kumuuma bila huruma. Wasamaria wema walifanya hima kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Maralal, lakini alikuwa tayari ameaga dunia.
Na hivi sasa tunapoongea, tumempoteza mtu mmoja kwa sababu ya nyuki.
Mambo ya nyuki ni mambo ambayo ni hatari, na mtu anaweza pata ile kitu ambayo tunaita ni shock wakati unaumwa na nyuki, manake ile sumu ya nyuki ni mbaya sana.
Wakazi wa Maralal sasa wanaomba msaada kutoka kwa taasisi husika pamoja na wataalamu wa wadudu, wakisema kuwa nyuki hao wamewahangaisha kiasi cha kutoweza kuendeleza biashara pamoja na shughuli zingine za kawaida.
Tungeomba tu wizara ambayo inahusika iweze kutusaidia ili tukaweza kupambana na hizi nyuki.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wakazi wasioamini kuwa nyuki hao ni wa kawaida na sasa wanawahusisha na ushirikina. Moses Waweru, Citizen Nipashe.